Nikizungumzia history ya Kiziwi, najua mko na shida hii toka 2005. 2016 sijaingia county government. There was a letter addressed to the member of parliament of Mvita. I think mkifungua hiyo file mtaona. And we came with Siwazuri. Wale ambao walikuwa time hiyo tukifuatilizia Kiziwi, chairman alikuwa mzee Faraj Hamis. Sasa hii kuna chairman mpya, si naona imepeleka, lakini kila mtu ana uongozi wake. Tukafika mahali paka land ya Kiziwi ilikuwa iko declared public land kwa sababu ya absentee landlord. Maneno ya kikweli au sio? 2023 hakuna mtu alinifuata. Kwa akili yangu tu mwenyewe ndo niliandikia kwa sababu najua history ya Kiziwi. Tulifuatilizia when the current governor was a member of parliament. So haya madai ya kusema kuwa wakifuata usaidizi kutoka kwa Department of Land hawapati si ya ukweli.
Nilikuwa kwa naomba hiyo plot ambayo iliyocreatiwa nataka irudi vile vile kwetu, kama vile nilivyosema awali, sisi watu wa nyumba 36 tuwe wamiliki wa ile ploti na iandikwe jina letu.
Naomba kama iwezekana, katika hiyo namba 36 niwekewe mimi hapo jina yangu.
Kwa hivyo mimi kitu nilichopendekeza, ile ploti tupatiwe sisi watu wa 36 ambao tulikuwa tukilipa rent, tufanyie jambo la maendeleo pale mtaani.
Haijamaanisha kuwa tumeamua ama tumemkubalia yeye ndo awe pale. Sisi ndo baadaye tutakaa na pia tutasikiza upande wa department watajibu nini.
Plot number 36 is an open space and it will be a county government land. Hiyo. Na paka hapa muliagree kuwa 4.5 meters tuko hapa assembly, it will be on record. Mukisema ni 6 meters, barabara itakuwa 6 meters, na mimi nitasign hiyo PDP, itaenda mbele. Si ni sawa hivyo? Na pia na declare hapa, siwezi kuweka barabara moja iwe 4.5 meters, nyingine iwe 6 meters. Hiyo itakuwa discrimination. If it's fair, it's fair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.